Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Hii ni Maswa Digital TV. Kama hujasubscribe basi huu ni muda wako mwafaka kabisa kusubscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata update zote za kimichezo. Tukianzia kunako klabu ya Simba Sports Club, baada ya hapa na pale vuta ni kuvute za huku na kule, hatimaye Mohamed Ouattara amerejea mazoezini baada ya kupona majeraha aliyokuwa yakimsumbua. Inasemekana kwamba Mohamed Ouattara ni mojawapo ya wachezaji ambao wamepitishwa na Robertinho, huenda atakuwepo msimu ujao, japo taarifa rasmi haijathibitishwa kwamba huenda Mohamed Ouattara akawepo ama akaondoka. Gazeti la Mwanaspoti limeandika juu ya kiwango cha mshahara ambacho Fiston Mayele atalipwa kwa mwezi endapo atakubali kujiunga na Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini. Mshahara huo ni R45,000 kwa mwezi ambazo ni sawa na shilingi milioni 53 za Kitanzania. Pia pesa za usajili zikiwa ni shilingi bilioni 1 ambazo watamchukua Fiston Kalala Mayele. Lakini Dar es Salaam Young Africans bado na wao wametia ngumu kuhakikisha kwamba wanambakisha Fiston Kalala Mayele. Simba Sports Club bado hawajachoka kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa Al Ahly Luis Jose Miquissone. Anatajwa sana kuwa ni mojawapo ya watu ambao wanahitajika sana kutoa pale Simba Sports Club. Kwa mara nyingine tena, safari hii ni kwa mkopo. Aidha, mazungumzo yanaendelea kwa pande zote mbili. Hivi karibuni Clatous Chota Chama alisema kama ingekuwa na uwezo angemrudisha Bwalya na Luis Jose Miquissone, na mpaka sasa tunavyozungumza viongozi wa Simba Sports Club wanapambana sana kuhakikisha kwamba anamrudisha Luis Jose Miquissone. Abin Kramo akiwa na ASEC Mimosas katika mashindano ya kimataifa msimu huu CAF Confederation Cup amecheza mechi 4, ana mabao 3. Kombe la shirikisho barani Afrika amecheza michezo 12 na ana mabao 4 pia. Huo ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba Sports Club wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanampata, na tayari kwa taarifa za chini chini kuwa umeshamalizana na muda wote winga huyo hatari raia wa Ivory Coast anaweza akatua Simba Sports Club. Kwingineko katika timu ya Mamelodi Sundowns. Bwana, Mamelodi Sundowns wanataka kubadili kocha. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini Afrika Kusini zinaeleza kuwa klabu ya Mamelodi Sundowns iko kwenye mazungumzo na kocha wa zamani wa TP Mazembe, Zamalek na Al Ahly na Raja Casablanca Patrice Carteron kuwa kocha wao mpya. Hii inakuja baada ya mabingwa hao wa Afrika Kusini kushindwa kutinga hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu walipotolewa na Wydad Casablanca. Baada ya Leicester City kushuka daraja kutoka ligi kuu England, baadhi ya nyota wa klabu hiyo wameripotiwa kuanza kuondoka klabuni hapo, huku kiungo Mbelgiji Youri Tielemans akiwa mstari wa mbele kuondoka. Kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, kijana Tielemans amethibitisha habari hizi huku mkataba wake klabuni hapo ukimalizika mwishoni wa mwezi huu. Baada ya miaka 4.5 ya kipekee, kwa shukrani nyingi naiaga klabu hii ya ajabu tangu siku ya kwanza kuweka mguu kwenye ardhi hii. Joto na shauku yenu ilinikumbatia, ameandika Tielemans kwenye ukurasa wake. Tielemans ni mojawapo ya viungo ambao wanahusishwa na klabu nyingi kutua ikiwemo Chelsea pamoja na Liverpool. Kocha mkuu wa PSG Christophe Galtier amethibitisha kuwa mshambuliaji Lionel Messi la Pulga ataondoka klabuni hapo mwisho wa msimu huu baada ya kuhudumu ndani ya mabingwa hao wapya wa ligi 1 kwa miaka miwili. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, Galtier miaka 56, raia wa Ufaransa, mchezo wa Jumamosi wa PSG dhidi ya Clermont Foot utakuwa mechi ya mwisho kwa Lionel Messi la Pulga ndani ya uzi wa miamba hiyo ya Ufaransa. Messi alijiunga na PSG baada ya mvutano wa kimaslahi na Barcelona mnamo mwaka 2021 na ameshinda mataji mawili ya ligi 1 ingawa hajafanikiwa kutimiza lengo kuu PSG kumsajili la kutwaa taji la ligi ya mabingwa Ulaya. Kwa mujibu wa ripoti ya Mwargentina huyo, anaweza kurejea Barcelona, lakini hali mbaya ya kiuchumi ya mabingwa hao wa La Liga ndiyo inaweza ikafanya asirejee. Inaelezwa kuwa Messi huenda akatimkia Marekani kunako klabu ya Inter Miami, huku vilabu kadhaa vya Saudi Arabia vikimmezea mate star huyo wa dunia. Mateo Kovacic huenda akajiunga na Manchester City katika dirisha lijalo la usajili. Lakini pia Ilkay Gundogan huenda akaondoka Man City. Rasmi sasa Houssem Aouar aitwa Algeria. Nyota wa Olympiacos Lyon Houssem Aouar ameitwa kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Algeria kwa ajili ya mchezo dhidi ya Uganda na Tunisia. Houssem aliamua kutimkia Algeria mbele ya Ufaransa miezi michache iliyopita, hivyo yuko tayari kuipeperusha bendera ya Algeria. Alizaliwa jijini Lyon, Ufaransa na ana asili ya taifa la Algeria. Asante sana kwa kuendelea kutazama Maswa Digital TV. Hizi ni tetesi za usajili. Nikwambie tu kwamba kama hujasubscribe basi huu ni muda Wako mwafaka, subscribe halafu share kwa washikaji ili kusudi wa kwanza kupata update zote za kimichezo. Po Yohana Samudi.